Mambo vipi lakini?
Mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu nimekuwa salama, Mungu amenisaidia kipindi cha muda wote huo. Kidogo tume toka mwezi gani kweli?
Toka mwezi wa 9 2020 kule, muda mwingi umepita kweli.
Sawa.
Na umesema umeona kwa ni muda mwingi sana ambao umepita, na unaweza kukuta labda ni kweli.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa? Ila naomba unisaidie, sawa? Kwa sababu nilikuwa nahitaji sana kama ingewezekana. Mimi nikopeshe kilo ngapi? Kilo 2 za mchele. Lakini hela yako usiwe na shaka, sawa? Hela yako nitakuletea kabisa.
Subiri kwanza.
Yaani ni swala la kuletea hela yako. Hela yako yani kesho, kesho, kesho ndiye ya siwaze kuhusu hilo.
Hapana. Utakuwa umekandamiza. Sijauza hata, sijauza. Sijauza. Yaani tangia asubuhi nimeuza tu ndo kawa nimeuza pale pima vikombe viwili vya 100 tu. Sijauza kitu.
Naomba uniamini kaka.
Kweli.
Nitakuletea kabisa.
Najua mimi najua fika kabisa wewe ni rafiki yangu.
Sawa. Ndio.
Rafiki yangu kabisa fika. Lakini kitu ambacho kinanitia uvivu wa kufanya mkopo, sijauza. Labda ningekuwa nimeshauza angalau hata kidogo, nikisema rafiki yangu hebu nenda kale basi na shemeji yangu angalau tu.
Ndio. Yako huko sawa.
Hebu cheki, hebu niangalie za mauzo, niangalie za mauzo menyewe imekuwaje.
Naomba jitahidi, naomba ujitahidi sana kwa sababu shemeji yako kula anasema anahitaji kilo 2 tu.
Maana sasa mchele mwenyewe ulikuwa ni hivi hivi, sijauza kabisa kitu. Maharage mwenyewe ndio yako vile vile tu.
Ndio. Ila maharage nitanunua.
Kwa kilichopo tu mimi ninachofanyaga mimi, kwa sababu waga sitaki biashara ya kunania ya kukopesha kopesha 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 ndio unaharibu biashara. Kama unataka usimame vizuri katika biashara yako, hebu hakikisha una biashara yako una manage vizuri.
Ndio.
Mkopo ndo kitu ambacho kinaweza kuwa biashara yako vizuri. Kwa mimi kama mimi ambacho nakuomba ni hivi. Hebu kwanza kuwa taratibu. Kuwa msalabu na mambo ya mkopo, ndugu yangu, mimi naweza kukopesha leo na kesho. Sio kwamba wewe ndio utaharibu biashara yangu, hapana, lakini watu wengi wanatakuja nikopeshe, bwana nikopeshe, nikopeshe na hivi inakuwa ni shida kidogo. Tumeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Amhudumie hapa maana tuongee vizuri hapa maana jana nimekopesha mtu takriban 20,000 hivyo. Alikuwa
Fungua duka. Yeah, fungua duka na ukizingatia utaweza filisika. Sasa wanakijiji wamepanga wanitimue. Jamani ndugu zangu, nipeni ushauri wa bure, niache kuuza duka au nifuge nguruwe. Hiyo haiwezekani, hiyo ni.
okay, lakini ni kwa leo tu, lakini siku nyingine nitakukopesha, sawa?
Usiwaze kwa hilo, usiwaze kwa hilo.
Lakini kabla hujaondoka, sikiliza, nikujaonana. Sikiliza kwanza nikuonyeshe kitu. Unaona kitu kama hichi? Naogopa sana kitu kama hichi. Unaona kwa mimi naishi katika maneno kama haya, naogopa sana vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Unaona?
Naona.
Samahani sana. Mimi nikutakie siku njema.
Ndio.
Kuelekea kwa mzee pale, kwa sababu ulivyosema kwamba kaka yetu yule, hata mzee jana alinipigia simu kwamba kaka yako fulani ameshabadilika, amesha mazingira yake ameshabadilika, ameshakuwa cha pombe, na mwingine ameshakuwa si mvutaji wa sigara, kona kushindwa kuelewa nini nifanye.
Ndio. Ni kweli ninachokuambia ni kweli. Ni kweli kabisa. Tena sio sigara tu, hata bangi haeleweki kuna kwa. Ndio, bangi anaona.
Kweli
Bangi inashindikana
kwanza lakini imeshindikana.
Poa poa.
Poa poa.
Haya.
Kesho basi tutawasiliana.
Haina noma.
Haya, poa poa.